Mtazamaji wa PMTV, nikukumbushe tu kwamba kupitia PMBet basi mambo yote yanakuwa vyema kabisa, na wao ndio wanatupa nguvu sisi ya kuwa hapa. Jiunge na PMBet kwa kuandika www.pmbet.co.tz na hapo unaweza kuingia katika kushiriki promotion kubwa ya Super Royal Sports. Endapo utasuka mkeka wako, unaweza kuingia katika promotion hiyo kubwa na kuweza kuwa kwenye nafasi nzuri ya kujishindia gari. Bwana mtazamaji wa unaotutazama hivi sasa, hapa tuko na Ismail Aziz Kada mara baada ya mchezo dhidi ya Ken Gold. Bwana, hongera kwa mchezo na pole pia.
Asante, nishapo.
Imekuwa ni ngumu kiasi gani kupata matokeo kwenye uwanja wa Sokoine, Ismail?
Ukizingatia mechi za away ni ngumu sasa hivi. Kwa hiyo sisi tulijipanga kushinda, lakini wapinzani walikuwa bora zaidi, wamepata matokeo. Yeah.
Mmecheza na Ken Gold ambayo pengine haikuonekana kuwa na mwanzo mzuri. Pengine watu walitegemea hii leo mambo yangekuwa tofauti na hivi ilivyokuwa. Issue ilikuwa ni nini hasa?
Issue ni plani, yani mwenye plani nzuri ameshinda, kwa sababu mwisho wa siku sisi tumeandaa plani yetu Migoma. Tumeshambulia, wao wameshambulia, wamepata goli. Kwa hiyo nawapongeza.
Sawa, lakini tukija kwako mwenyewe binafsi pia umeonekana kuendelea kuimarika siku hadi siku, na inaweza ikawa ni nini siri ya hichi ambacho unaendelea ukifanya hivi sasa uwanjani kiasi cha kuwa unapata nafasi mara kwa mara?
Nadhani hamna kingine zaidi ya mazoezi, kumsikiliza mwalimu, kujituma, ni hicho tu. Yeah.
Hivi sasa mnaenda kwenye likizo ya michuano ya kimataifa. Watu wategemee nini kutoka kwako binafsi, lakini vile vile kutoka kwa JKT Tanzania?
Nadhani tushapoteza huu mchezo uliopo mbele yetu tunacheza na Tabora. Tunapanga kushinda mchezo huo tuende juu zaidi. Nadhani wapenzi wa JKT bado wapo pamoja na sisi, wasikate tamaa.
Bwana, naona ndugu zako leo walikuja kukufuatilia.
Yeah. Safi kabisa.
Wako hapa hapa.
Wako hapa hapa.
Bwana kaka, kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yanaenda?
Salama salama.
Bwana, Kada kwako ni nani? Ni ndugu yako?
Oh, ni kakaangu kabisa.
Okay.
Ndio.
Unajisikia furaha kiasi gani kuwa na kaka ambaye of course anafanya vizuri katika mpira na taifa linamtazama?
Ni faraja kubwa kweli kweli. Sababu nikisikia ile Ismail Aziz Kada ile mpaka unasisimka kidogo.
Bwana, mbali na Kada kuna mtu mwingine kwenye familia ambaye anacheza mpira?
Wapo lakini bado kwa yeye tunaweza kusema ndo pro wetu.
Au ndo anakuzwa kijana.
Haina shida.
Bwana, neno moja la mwisho Ismail Aziz mara baada ya kumaliza kwa mchezo wa leo.
Neno moja la mwisho, sisi tunajipanga kwa ajili ya michezo ijayo tu. Basi sina neno zingine zaidi ya hiyo.
Sawa, kila la heri.
Asante.